Wana mambo yao binafsi, ni kama wana ligi yao hivi. Yale mashindano walikuwa nao serious kweli, sijui nini international.
Walikuwa serious.
Walikuwa nao serious, walishindwa kusajili na kuweka vibali sawa.
Yani hauna issue ya vibali kwa wale watu wanajitakia.
Wale sio issue ya vibali. Wale kwanza walikuwa wamefungiwa na FIFA.
Okay.
Absolute.
Kwa hiyo baada ya kufungiwa na FIFA, nakumbuka jana niliwasiliana na Isa asubuhi nadhani ndo walikuwa wamewasilisha vitu vyao. Sasa utaratibu wa sasa hivi wa FIFA ni tofauti na zamani. Zamani ilikuwa unaweza ukalipa alafu ukawatumia malipo wewe, wao FIFA wakakufungulia ikawa kawaida. Sasa hivi unalipa wewe, lakini wao wanasubiri ujumbe kutoka anaye ambaye alikuwa amelalamika,
Anayekudai
Anakudai.
apeleke. Sasa wanachokifanya sasa hivi wachezaji, wewe si ulitusumbua kunilipa mimi, ulinisumbua. Na mimi nasubiri ukishanilipa wewe uniambie nipeleke kule vibali, sipeleki.
Oh. Do.
Na mimi nasubiri nikukomoe kwa sababu wewe ulikuwa umefanyaje, umenikomoa. Kwa hiyo ndio kilichokuwepo hapa katikati.
Ah.
Wamelipa lakini wale wachezaji wamechelewa kupeleka yes ujumbe kule.
hawajatoa.
Kwa hiyo sasa hivi walichokuwa wanakifanya ni kupambana kuzungumza na wachezaji waende wakakamilishe kule. Sasa unashangaa mchezaji kakubali, alafu yule meneja aliyemsimamia anasema wao si waliniletea kiburi, mimi nakaza.
Mimi ndio maana nasema hizi issue ni ngumu kuisha, lakini nafikiri klabu zitoke kwenye huu uswahili uswahili. Yaani kama mambo si wamefika uwanjani, sijui wamerekodi, sijui hapa, sijui wamekosesha watu, sijui hela zao. Yaani kama ulimsajili mtu mlipe. Ndio maana nasema kuweni makini kwenye mikataba.
Na unajua ukweli, mashabiki bwana pamoja na viongozi wa timu wasiamini kwamba mpira wao ndio biashara inawahusu na wachezaji sio biashara.
Mkataba wako ume. Sure.
Wasiamini kwamba wao eti wanawahurumia tu wachezaji. Sio kweli.
Ile kauli ya kusema timu ni kubwa kuliko mchezaji.
Yes.
Platform.
Yaani timu ni kubwa, lakini usiamini kwamba mchezaji pia ana maisha ya peke yake hivyo.
Not true. Tofauti na nyie, yes.
Yes, kwa sababu wewe unakuwa mkubwa kwa sababu wao wachezaji wana fight kwenye beji yako. Na nitakupa mfano mwepesi tu. Leo hii tunavyozungumza, mchezaji sasa hivi amepewa favor nyingi sana na shirikisho la mpira wa miguu duniani kwa sababu anaonekana kama ananyanyaswa.
Sure.
Timu leo inajiona ina haki tu ya kumtema mchezaji muda wowote.
Na ananyanyasika kweli unajua eh?
Lakini mchezaji akitaka kuondoka, vikwazo vinakuwa vingi, mambo yanakuwa mengi. Uliona issue ya Liverpool na wale Newcastle na Alexander Isak.
Newcastle. Nice.
Lakini imagine kama ule mgogoro Isak ndo angekuwa anatemwa na klabu afu akatoka kuzungumza public kwamba jamani, mimi nilikuwa sitaki kuondoka hapa, wananilazimisha na vitu vingine kama hivyo. Just imagine kama angesema vile, dunia yote ingemwataki yeye. Kwa hiyo nafikiri kuna wakati ambao tunabaki neutral kwa sababu mchezaji pia sio mnyama, ana haki zake na anapaswa kuheshimiwa. Kama ulimchukua kwa sababu anahitaji huduma yake, vivyo hivyo unapaswa kuhakikisha unatimiza wajibu wako. Haya mambo ya madeni madeni haya, kila siku watu wanazungumza madeni madeni madeni, ndio yale mchezaji akija kuzungumza anaonekana mbaya, lakini katimiza wajibu wake. Wewe ndio ulikuwa unahitaji huduma yake, umefika sehemu umeona mmeishie, basi mtimizie mahitaji yake kama alivyokuwa anataka. Usianze kusema oh, timu nyingi zina madeni duniani. Wewe kwanza, wewe ndio unayepaswa kujitazama, kwa sababu ukweli mchungu ni kwamba kwa timu za Tanzania inawezekana kabisa Tabora inawezekana ndo wanaongoza kwa kuandikiwa barua nyingi zaidi na FIFA, though hawajadumu hata miaka 5. Inawezekana kabisa. Wa pili hapo watakuwa Fountain,
Watatu Yanga Afrika.
watatu Young Africa.
Ah!
Inawezekana kabisa.
Yanga Afrika.
Lakini
Sema afu kingine unajua kuna baadhi ya wachezaji labda wazawa wanaonewa mno. Bora hata wachezaji wageni, unakutana na Mnigeria, unakutana na Mghana, watu
Hata wachezaji wazao wanaonewa kwa sababu tu ndio hivyo, nao wanafanya mambo
si
hawajui sasa.
kishikaji.
familia
Ndio nasema sio familia, kishikaji.
Mtu anakuambia, wewe kwenu si Magomeni Mivumoni tu pale tutakutana tu, dunia
kishikaji.
Sasa juzi
ndogo.
Au anaweza akampigia labda hata jirani yako mkubwa mkubwa ambaye labda mnamheshimu pale mtaani, anakuja anaongea na wewe, anakuweka sawa, mnayamaliza.
bwana unajua Bongo.
Sasa hiyo ndio kinachotokea sasa hivi kinawatesa, kwa sababu imefika sehemu ambayo wachezaji hawataki tena kona kona. Lakini ninachoweza kuambia Fountain na timu zote ambazo wanasikiliza muda huu, lipeni wachezaji, punguzeni ngenga. Itafika sehemu ambayo nyinyi mtajiona kama yani mabingwa wa hizi kesi. Waachieni Wydad na Raja ndo watabaki kule, lakini nyinyi wengine hamwezi ya mambo.
Upete. Upete. Huku juzi nimesikia kesi moja ya meneja analalamika kwamba alisaidia wachezaji wengi sana, lakini sasa hivi hana shilingi 100.
Unaelewa?
Heri mzozo.
Mzozo kaleta mzozo.
Bongo bwana, tumezoea maisha ya kishikaji. Umeelewa? Tumezoea kuwa na mazoea. Yaani mazoea yamekuwa sehemu ya kazi. Umeelewa? Sasa haitaki kuwa hivyo.
Ndio mambo ya kuingia uwanjani afu unakuta taa zimezimwa.
Hutakiwi kufanya kitu chochote kile kwa huruma au kwa kusema unamwonea fulani, unamsaidia atakuja kukulipa fadhila. Si wote tumeumbiwa hivyo. Yaani alivyo nacho ni si alivyo cheo. Kwamba leo ukinisaidia mimi nitaandika tu misaada yako, afu baadaye nitakulipa.
Takulipa.
Kuna wengine wanahisi unafanya for fun. Kuna wengine hawakumbuki. Kuna mwingine anasema kipaji changu ndio kimenifikisha hapa baada ya kufika pale alipo. Lakini zile fadhila zako sio ulilipia nauli kutoka Butiama sijui wapi, kashasahau. Sasa nafikiri hata mambo ya Fountain haya, huenda kuna nafasi mimi naweza nikawatetea hizi club. Huenda sometimes waliingia makubaliano kwa kusema acha tukusaidie, unatoka Ghana huko, acha tukusaidie tukuinue miezi mitatu, lakini wakati wanaandika mikataba walijua yule mtu yupo kwenye kusaidiwa.
Sasa dunia ya kibepari
Sasa dunia
Sasa hivi tuko kwenye dunia ya
haipo huko.
haipo hivyo, umeelewa?
kibepari.
Yaani naelewa kabisa sometimes huenda hizi club hazifanyi makosa kwa kukusudia, lakini zinafanya makosa zikiamini wale pia wanahitaji kuinuliwa. Sasa hatupo huko tena, tushavuka huko, na dunia huko nje inavyotafsiri ni tofauti na sisi ambavyo tunaishi. Na kuna siku tutakuja kuzungumza hapa hii imetuathiri vipi hadi kimaendeleo katika mpira wetu. Tukimalizia, Issa Mbuzi yuko hapa anazungumza nini ambacho kinakuja kujiri, wakati pia yupo hapa pia kocha wa Simba Hemed Morocco. Mimi nafikiri pia Issa Mbuzi pia aungane na kina Moses, aungane na kina Chukuchuku wale kwa wakati.
Wale.
Anacheka.
Kesho kupata session walau moja ya mazoezi kabla ya kesho kutwa kuingia uwanjani kupambana na Simba.
Aha, kwa hiyo maana yake maandalizi mpaka hivi sasa yakoje kuelekea katika mchezo wa kumvaa mnyama mkali Simba?
Maandalizi kama maandalizi yamekamilika kwa sababu siku zimebaki chache na sio siku na ni masaa tu ndio ambayo yamesalia kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Kwa hiyo kama umeshindwa kufanya maandalizi kwenye siku zilizopita hapo nyuma, kwa masaa machache yaliyosalia huwezi ukafanya jambo lolote ambalo linaweza likaleta utofauti kwa siku hizi ama kwa masaa machache ambayo yamebaki.
Kuna maneno ambayo yanazungumzwa katika vijiwe vya kidigitali, watu wanasema ya kwamba bado hamjakamilisha usajili wa wachezaji wenu. Ili likoje kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba?
Ya, ni kweli bado hatujakamilisha kama ambavyo tulitoa taarifa ya kwamba tuna changamoto kadhaa ambazo zilitukabili kwenye mfumo wa usajili. Kwa hiyo changamoto hizo bado tunapambana nazo sisi kama klabu kwa kushirikiana na TFF ili kuhakikisha basi zinaweza kukaa sawa. Kwa hiyo mpaka wakati huu bado, lakini tunaamini pengine mambo yanaweza yakawa mazuri kwa sababu masaa yamebaki machache na inawezekana labda tukafanikiwa kupata huo mfumo na tukaingiza wachezaji kwenye.
Lakini mpaka hivi sasa wachezaji wangapi wamekuwa tayari kucheza mchezo unaokuja?
Mpaka sasa wachezaji 10 peke yake ndio ambao wako tayari kati ya wale 14 ambao wapo kwenye mfumo. Na katika hao 10 wachezaji 8 ni wa ndani na wawili ni magolikipa. Kwa kama mfumo utakuwa bado haujafanya kazi mpaka kufikia leo usiku, tafsiri yake ni kwamba kesho kutwa tutaingia tukiwa na wachezaji 10 tu kwenye mchezo huo kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kuona kama tunaweza tukaambulia chochote.
Kwa hali hiyo sasa, unawaambia nini wanababati kutoka kule Manyara ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia Sports Venue ya Bongo FM Radio?
Najua watu wa Manyara na watu wa Babati wanatusikiliza kwa sasa. Kikubwa wawe na subra kwenye kipindi hiki cha mpito. Viongozi wetu pamoja na TFF tunapambana kwa pamoja kuhakikisha mfumo unakaa sawa na kuweza kuingiza timu kwenye, I mean kuingiza wachezaji waliosalia kwenye mfumo, na chama sasa likamilike na lianze kugawa dozi kama ambavyo tutakuwa tunafanya kama mambo yakiwa yamekaa sawa sawa.
Unajua Fountain wanakuja huku wanasikilizia inavyoonekana, kwa mimi ninavyosikiliza Mbuzi akiongea.
Bado wanapambana.
Sio wanapambana.
Wasikilize.
Wanakuja huku wanasikilizia TFF wanasemaje. Tusiwe waongo wala tusiwe wanafiki. Kwa kauli ya Mbuzi, TFF ni kama Fountain wanawasikilizia TFF, alafu TFF na S pia wanawasikilizia Fountain. Watasema nini? Kila mmoja anamsikilizia mwenzake.
Fountain sina msimu uliopita walianza hivi na walicheza na Simba wakiwa na shida kama hizi, na ilikuwa ni mechi ya mwanzo wa ligi kama hivi.
Walikunywa 4.
Na sasa nashangaa kwa nini hizi drama zinaendelea kuwepo kwenye ligi. Mimi nitakuwa mwisho kuamini ligi kama hii ndio ligi namba 5 sijui Afrika. Hiyo mimi kwangu siwezi kuamini mpaka kesho. Haiwezekani timu kweli mpo serious, mpo kwenye tournament. Kwani mimi najiuliza huyu anayefanya club licensing huwa anaangalia vitu gani kabla ligi hazijaanza?
Unaangalia tu timu inamiliki nini, viwanja na nini, lakini mbona vitu muhimu kama hivi yani tunashindwa kuvifanyia kazi?
Sure.
Hivi imagine leo hii mtu anaangalia, kwa mfano, nikupeni mfano. Katika hali ya kawaida wale wapinzani wa Simba Gaborone, hii mechi lazima wanaifuatilia. Hivi imagine ndo wanaangalia Simba anacheza na timu ina wachezaji pungufu. Yaani unajua kuna muda wanakuwa wanaangalia hata wao wanapata confidence, kumbe yani hawa ndo wanacheza na watu pungufu, ligi yao watu wako hivi. Na sio hao tu, wachukulieni hata wadau wengine ambao wanawekeza kwenye mpira.
Scout nini, wawekezaji.
Mtu anaangalia ligi anaona hivi sasa hapa userious uko wapi? Yaani timu inacheza Premier League ndio inacheza na watu pungufu. Ilikuwa wapi wakati wote? Manake madirisha ya usajili yalikuwa yanatangazwa kabla na TFF mpaka yanafika siku linafungwa. Taratibu zote klabu wanazijua za kuzifuata kwa ajili ya kukamilisha masuala ya usajili kwenye mifumo ya wachezaji wao. Sasa najiuliza leo mtu anaona ndo anawekeza hela kwenye ligi kama hii, anaona watu hawako serious. Na sio hivyo tu, waangalieni watu wanaokuja kuangalia wachezaji kama watu wa scout. Sasa mtu anakuja kufanya scouting kwenye ligi yetu ndo anakuta tuna sinema kama hizo. Timu inacheza ligi kuu na isivyo bahati inaenda kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna vitu mimi nikiangalia naona kuna namna ligi yetu bado timu zetu tunazoziangalia haziko serious. Yaani haiwezekani mnakuja nyinyi basi angalau ingekuwa mara ya kwanza.
Yeah.
Msimu uliopita mlianza ligi hivi hivi na Simba mkacheza mkiwa mna wachezaji pungufu. Leo hii tena mnarudi tena kucheza na Simba mwanzo wa ligi mna wachezaji pungufu. Tujiulize tu swali la kawaida. Ungekuwa wewe kama kocha unafanyaje? Kwa mfano mimi ningekuwa kocha wa Fountain, mimi kwa maoni yangu hii mechi siimalizi. Kama naingia kwenye mechi na ndo wachezaji wako pungufu, mimi mechi siimalizi.
Unafanyaje?
Si kipindi cha kwanza tu wachezaji nawaambia wajivunje, aseme siwezi kuendelea na mchezo.
Kama Tabora walivyojivunja.
Sinavunja tu idadi ya wachezaji wakipungua 7 mechi inaahirishwa. Simba atapewa ushindi.
Kwa sababu unachoona hapa nanilia anaenda kufunga magoli mengi.
Simba atapewa ushindi.
So ana mkwala.
Tena akipewa ushindi unakuwa ushindi wa goli chache kuliko ambavyo wangecheza dakika 90 na Simba wangefungwa goli nyingi. Yaani mimi naamini Fountain kwa hali ilivyo, ningekuwa mimi ni kocha, mechi simalizi yani. Yaani kipindi cha kwanza tu wachezaji wangu nawaambia kabisa, kuliko tufungwe goli nyingi. Kwa mfano Simba leo kesho anapozana na Fountain, Simba goli chache atamchukua Fountain, sio chini ya goli 3 kwenda juu. Sasa imagine unaenda zana timu iko pungufu, utakavyoishona kweli kweli. Kwa hiyo kama mwalimu unajua tu kama hata tungetimia Simba ni mgumu kwetu, hatumwezi. Je, hivi tulivyopungufu? Kwa hiyo ningeambia wachezaji wangu kuliko kutengeneza gepu kubwa la magoli ya kufungwa kwenye msimamo wa ligi likaja kutusumbua baadaye tukigongana na watu alama tukashushwa chini sisi kwa sababu tumefungwa goli nyingi, bora tujivunje hii mechi. Muingie dakika ya 15 anaumia mmoja, dakika 20 anaumia wa pili, dakika 25 anaumia mchezaji wa tatu. Yaani mechi mimi naimaliza hivyo kipindi cha kwanza kama kocha. Bora mtu apewe ushindi wa mezani na goli chache kuliko anifunge mimi goli 5, goli 6 nimecheza dakika 90 ambazo kwangu mimi zitakuwa hazina tija.
Sawa, tunamaliza hivyo kwenye kwingineko asubuhi ya leo tukimsikiliza kocha wa Simba ambaye yuko hapa ndani, Hemed Morocco.
What I think after first training section, nafikiri mna wachezaji wazuri ambao nahisi wana.
Sia nini ambacho anatamani wachezaji wasimchukulie kama kocha wa siku moja au wa mechi mbili au kocha wa muda.
Mimi nilichokipenda kwake, anajua hali ya Simba ilivyo kwa sasa na anajua anahitaji nini. Timu kwa sasa ukiangalia kiuhalisia inahitaji kwanza matokeo. Kweli kuna pressure hiyo kutoka kwa mashabiki ya kilichotokea kocha kuondoka. Lazima kuna wachezaji kama kocha aliwaleta wanaamini sasa the era comes to an end. Mchezaji anajua sasa ndo wakati wangu umefika kukaa benchi. Kwa sababu si kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, let's say anaweza mchezaji wa kigeni akafeel kwamba anaweza akawa na upendeleo kwa wachezaji wake ambao atakuja kuwatumia national team. Kwa hiyo mimi kama ninagombania namba na mchezaji wa Tanzania lazima hata niweka benchi. Kwa hizo pressure lazima ziwepo kwenye timu. Lakini muhimu ni kwamba mwalimu anaonyesha nini kinatakiwa kufanyika kwa sasa, na ndio maana kuiondoa hiyo hofu kwa wachezaji. Mwalimu anazungumza wazi, wachezaji inawezekana kweli ulikuwa umeletwa na kocha aliondoka na vitu kama hivyo, lakini focus ya Simba kwa sasa ni kutafuta alama. Mwalimu anajua Simba wana shida gani sasa hivi na wanahitaji kitu gani. Kwangu naamini Yuko kwenye wakati mgumu Hemedi Morocco pale Simba kwa sababu ya huo mvurugano, mwalimu kuondoka mwanzo wa msimu, wakati ndio mwalimu ambaye alikuwa na timu kwenye pre-season. Kwa hiyo ninachokiamini kwa sasa, inawezekana mwalimu Hemed Suleiman Morocco kwa ugumu ulioko sasa ndio ana nafasi yeye ya kuonyesha watu ambao hawana imani naye ana uwezo wa kuipa Simba matokeo. Isipokuwa ukweli usiopingika, kwa sasa atafanya kazi kwenye mazingira magumu kwa sababu pressure iliyoko ni kubwa, wachezaji kwenda kwa kocha, kila mchezaji anatamani kupata nafasi ya kuanza, lakini kama haitoshi, mashabiki wanatamani kuona timu inapata matokeo kwa sababu wanaamini hizo shida za kocha kuondoka na nini sio shida zao wao mashabiki.
Sawa sawa. Sawa, tumemaliza hivyo kwenye kwingineko asubuhi ya leo. Ni muda wa zimwi ndani ya bao la asubuhi.
Sawa linakera, tunajua linaboa sana. Muda mwingine linachoma, ukiliona linatisha, lakini hili ni zimwi likujualo. Sawa linakera, tunajua linaboa sana. Muda mwingine linachoma, ukiliona linatisha, lakini hili ni zimwi likujualo. Sawa linakera, tunajua linaboa sana. Muda mwingine linachoma, ukiliona linatisha, lakini hili ni zimwi likujualo.
Unajua ligi imeanza tangu tarehe 17 mwezi huu ndiko ambako ligi imeanza. Lakini kwa upande wa waamuzi, ligi kwao ilikuwa bado kabisa haijaanza. Na ligi yao sasa wao ndo inaanza leo. Leo si ndo Yanga wanacheza pale Benjamin Mkapa, basi wao ligi yao ndo inaanza rasmi. Hawa jamaa unajua kipindi cha ligi kikifika, badala ya kutrendi wachezaji basi wanatrendi marefari. Asa sijajua wamejiandaa vipi hao waamuzi kwa msimu mpya huu wa mwaka 2025-26. Lakini kusema ukweli, nyewe waamuzi tumewachoka sana kwenye hii nchi. Kama tungekuwa tuna namna, kwa kweli tungeziacha hata hizo timu zije zikachezeshwe na waamuzi wengine. Kuna wakati huwa mnaboa sana. Sijui huwa mna makosa gani ya kibinadamu, lakini kwa kweli kuna muda inakuwa too much. Hebu jaribuni kutenda haki basi. Mtu anayestahili kufungwe na afungwe. Watu hatuna haja na Simba na Yanga zishinde. Hiyo haja hatuna nayo. Tunachohitaji sisi ni kuona mpira wa haki ukiwa unachezeka. Huu msimu mimi nitawanyoosha sana. Sitawaacha salama kabisa kama nitakuwa ninawaona mnaendelea na mambo yenu yale yale ya miaka ya zamani. Na uzuri ni kwamba miaka hii kila kitu kiko wazi kabisa. Hakuna jambo lolote ambalo mnaweza mkalificha. Tutawasikiliza kwenye radio na tutawaona pia kwenye TV. Kwa hiyo madudu yenu yote mtakayoyafanya yote yatakuwa yanaonekana kama kawaida, wala hatutawaacha hivi hivi. Tutaendelea kuwapopoa mpaka pale mtakaposema sasa inatosha. Huu ni muda ambao haki inapaswa kutendeka. Hata kama ni timu ndogo, ikiwa inastahili kushinda, iacheni ishinde. Sio lazima zishinde Simba na Yanga, Simba na Yanga, ili kiwe kitu gani bwana? Sasa leo Yanga ndo wanacheza. Mimi nakaa natulia, nataka niwaone. Na kusema ukweli, kwenye michezo ya hivi karibuni hii iliyopita, wala hakukuwa na hayo makosa ya kibinadamu yaliyotajwa. Ni kwa sababu tu walikuwa wanakutana wenyewe kwa wenyewe. Sasa Yanga inarudi mzigoni leo na Simba kesho. Aisee, nyie waamuzi.
Sasa tunapaa kwenye anga la mbali.
Yes, ni muda wa anga la mbali, ni muda wa kutrend trend kwenye anga la mbali. Na humu kwenye anga la mbali tuna mastori kibao ya nje ya Tanzania.